Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yangu. Nasema ni asante kwa kutembelea YouTube channel yangu na kukaribisha katika mfululizo wa tutorial zetu ambao zinakuongeza ujuzi na maarifa katika mambo mbalimbali. Leo mpendwa mtazamaji, napenda kukuonyesha jinsi ya kuprint high quality photo kwa kutumia Easy Photo Print for Epson Easy Photo Print. Hii program ni program ambayo inaweza kuedit picha kwa kuongeza mwanga, kuongeza temperature, kupunguza mwanga, kuconstruct na vitu vingine kama hivyo vingi. Programu hii inakuwa inajilaunch tu unapo install Epson printer yako. Ila kwa baadhi ya computer au baadhi ya window tuseme baadhi ya window unapo install hii unapo run hii Epson manual inakuwa hii hapa haitokei. Kwa hiyo endapo kama haijatokea unaweza ukaidownload kwenye mtandao au unachukua CD yako unaweka kwenye kompyuta afu then utaifungua, lakini ukishaifungua sasa usiende direct kwenda usiinstall, wewe nenda direct ifungue file. Ngoja nikuonyeshe, kuna CD yangu nimeicopy hapa ambayo ni Epson. Wewe ingia moja kwa moja kwenye CD yako, ifungue kama folder. Ukishafungua kama folder, utatafuta mahali pameandikwa, utatafuta hii apps hapa, utafungua. Ukishafungua utaingia kwenye photo print. Ukishaingia kwenye photo print utarun hii program hapa, hii setup. Ukisharun hapa moja kwa moja hii utakuwa umeinstall hii is a photo print na itajilaunch kwa desktop yako tayari kwa kutumia. Sasa bila kupoteza muda, ngoja nikuonyeshe moja kwa moja jinsi ya kwenda kutumia hii Easy Photo Print kuboresha kuprint picha ambazo zina ubora wa hali ya juu. Cha kwanza utaselect picha yako hiyo kwenye folder hiyo somewhere popote pale, lakini utaselect picha yako. Then ukishaifungua kabla hujaifungua unaichukua kama ilivyo hivi. Unakuja unaiweka hapa kwenye Easy Photo Print. Utasubiri ifunguke. Baada ya kufunguka utaendelea kwa next step hapa. Baada ya kuendelea kwa next step utaangalia picha yako, je, unahitaji uiongeze nini? Utaibalance hapa. Hapa unaweza ukaibalance kwa kadri unavyohitaji. Kwa hiyo utakuja hapa utaibalance kwanza jinsi unavyotaka ikae. Then ukisha balance utakuja hapa image correct. Image correct. Utaingia hapo. Then utakuja utaweka vivid clear. Kumbuka hii vivid clear ni kwa inahitajika kwa kila picha. Kama unavyoona effect iliyobadilika hapo. Kwa mtazamaji, hebu angalia hata kwa makini effect itakayoongezeka. Hapa sijaweka effect yoyote. Ukiweka hii effect ya vivid clear inafanya picha yako kuwa clear kama inavyoonekana hapa. Pia picha inategemea na umepiga mbali kiasi gani na inahitaji edition gani. Mfano kama picha inahitaji umepiga karibu na maybe mtu ana chunusi, unahitaji upige makeup mtu asionekane kama ana chunusi, utatumia digital camera correction hapa. Utaweka okay, then utaingia smooth. Kutegemea na umbali wa picha. Kama umepiga karibu sana utapiga weka smooth. Kama umepiga mbali mbali kidogo hamna haja ya kuweka smooth kwa sababu hii hapa tu yenyewe itakuwa inaweka smooth tayari. Lakini picha ambayo ni imepiga mbali kama hii hapa haitahitaji hizi correction hizi. Unaweza ukaweka labda, unaweza ukaweka correction kama hii kama utaona inahitajika. Kama ukiona inahitajiki unaweza ukaacha picha yako kama ilivyo. Lakini kwa picha kama hii hapa kama inavyoonekana, ukiweka effect hapa picha inapendeza zaidi. Mwanga unakuwa umebalance vizuri zaidi. Kwa mpendwa mtazamaji, utaweka effect yako hivyo kama baada ya kuedit kila kitu unachokihitaji. Pia kumbuka hapa una uwezo wa kuongeza mwanga na kupunguza kwa kutumia hiki hapa. Lakini kwa picha yangu mwanga unaonekana umetosha kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo kama mwanga upo vizuri unaweza uka close hapa. Baada ya ku close utabonyeza print. Ukibonyeza print, picha yako kule itaanza kuprint kwenye Epson printer yako. Utaweka karatasi. Vizuri ukaweka karatasi kabla huja print.
Baada ya kuweka karatasi, utasubiri picha yako iprintiwe na utaangalia imeprintiwa kwa quality kiasi gani. Jaribu kuangalia, utajaribu mpendwa mtazamaji kuprinti ili utaona uzuri ubora wake.